Gwajima aweka kikao na Mungu.
Bishop Gwajima was in meeting in heaven with God.
Gwajima nimesha onana naye mbinguni au kutana naye mbinguni zaidi ya mara moja,
Bishop Gwajima, I met with him in heaven more than one time.
lakini sikuwahi kukwambia.
But I never told you.
Maanake Mungu naye ananijulisha kwamba ile kazi niliyokupa ya kumuita mtu huyu ninashughulika nayo.
So that God informed me that the work I told you to call this man, I'm in with doing it.
Ndio maana kuweka kwenye kikao na kufunuliwa hayo.
That's why you were put in the meeting, and me, I was revealed about that.
Tulikuwa kwenye kikao
We were in the meeting,
na Gwajima
and Bishop Gwajima,
kwenye kiti cha enzi,
in the throne of God,
na Mungu akanifunulia
even God opened my eyes.
akimweka Gwajima katika kikao,
He put Gwajima in the meeting.
akimuuliza maswali.
He was asking Gwajima,
Umesikia taarifa ya mtumishi wangu?
do you had the information of my prophet?
Sawa. Shalom shalom.
Shalom, shalom. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Leo nina ujumbe mwingine.
Today I have a news.
Nina ujumbe nakuletea siku ya leo.
I have the news today which I brought it to you.
Nilikueleza kuhusu habari ya Gwajima.
I once told you about Bishop Gwajima.
Habari nyingi tulizisikia.
Many news you heard it.
Na kuna watumishi wengine wengi,
There are many pastors and preachers,
lakini sikuhitaji kuziongea.
but I would not like to talk about them.
Kwa nini nazungumza Gwajima?
Why am I talking about Bishop Gwajima?
Kuna jambo lililokuwa linahitajika.
There is something which is going on and it was needed on.
Amen.
Amen.
Na leo nataka kuzungumza kuhusu Gwajima
Today I want to talk about Bishop Gwajima
kukaa kwenye kikao cha mbinguni,
to sit in the meeting at heaven.
kuwekwa kikao na Mungu.
To sit in the meeting with God in heaven.
Gwajima aweka kikao na Mungu.
Bishop Gwajima was in meeting in heaven with God.
Amen.
Amen.
Kwa ndio ambao nakuja kukueleza siku ya leo.
This is the news that today I brought it to you.
Maana nimekueleza kwamba wakati mwingine unaweza ukaenda mbinguni usifahamu, wakati mwingine ukafahamu.
But I already told you there are some times that you go to heaven and with you to know it and not knowing it.
Kwa hiyo sisi tumepata kufunuliwa.
So this is the secret that has been revealed from us.
Nimekueleza kuna watumishi ambao wako nimekutana nao mbinguni,
I already told you there are preachers, there are pastors, evangelists, prophets. I meet with them in heaven.
lakini hao sikuhitaji kuwazungumza,
But I don't want to talk about them.
sikuhitaji kuwasema,
I don't want to talk, I don't want to mention about them.
kwa sababu
Because
kuna watu hawajui mission ya Mungu.
there are people who don't know the mission of God.
Tunaposema tunajenga kanisa la Mungu,
When you talk about building the church of God,
tunaposema ya shetani tunavunja ufalme wa giza,
when you talk about the devil, we are blocking and block the work of devil.
tunaposema ya Mungu maana yake tunajenga ufalme wa Mungu.
When you talk about God, we are building the kingdom of heaven of God.
Kwa hiyo wale wajinga
So that those are foolish,
Ndio kazi yao kusema unamsema mtumishi wangu vibaya.
Those foolish, their work is to say that you are talking false, bad things about my pastor, my prophet, whatever.
Hata kama unazungumza kwa nia njema, kwa jema,
Even if you are talking in a good way, in a good manner,
wao wamefundishwa kwamba usisemeseme watumishi hata kama Mungu amekutuma.
but them, they already teaches that you should not talk about the pastors and the prophets.
Usiwatajetaje watumishi wa Mungu.
Don't mention about the mans of God.
Sasa unawataja ni Mungu amekwambia wataje au umeamua kwa akili zako?
If you mention them, is God told you to mention them, or is your knowledge told you to mention them?
Wameshindwa kusoma Biblia.
They refuse to read the Bible,
Mathayo Mhubiri
the book of Matthew and the book of Evangelist.
12:12
Evangelist 12 verse 12,
anasema yote yatafunuliwa,
he said that everything will be revealed,
iwe ni mazuri au mabaya,
if it is good or bad.
yatawekwa wazi.
They will be revealed.
Kwa hiyo tunapozungumza mambo ya giza
So when you talk about the darkness kingdom,
au mambo ya Mungu,
about God's kingdom,
maana yake tunazungumza mazuri na mabaya.
it means that you are talking about good and bad.
Kwa hiyo Biblia imeshatueleza,
So that the Bible already told us,
lazima tuseme
we have to tell the truth.
kwa mapenzi yako wewe na mahaba yako wewe,
For your love and your willing,
hauwezi ukatuzuia.
you cannot stop us.
Tuseme tumuogope mwanadamu au tumuogope Mungu?
How can we fear a man or we can fear the God?
Mathayo anasema
Mathayo is talking.
msiwaogope.
Don't fear.
Amen.
Amen.
Leo nataka nikueleze ule ujumbe ambao niliutoa kuhusu Gwajima,
Today I would like to tell you the news about Bishop Gwajima,
na Mungu alimketisha, alimweka katika kikao mbinguni.
that God in heaven is seated Bishop Gwajima in the meeting in heaven.
Tulikuwa kwenye kikao
We are in the meeting,
na Gwajima
and Bishop Gwajima
kwenye kiti cha enzi,
in the throne of God.
na Mungu akanifunulia
Even God opened my eyes.
akimweka Gwajima katika kikao,
He put Gwajima in the meeting.
akimuuliza maswali.
He was asking Gwajima,
Umesikia taarifa ya mtumishi wangu?
do you had the information of my prophet?
Ile ya taarifa ambayo nilisema Gwajima na kuhitaji.
That information I told you, Bishop Gwajima, that I need you.
Akaulizwa,
He was asked,
ulisikia taarifa hiyo?
do you heard of it?
Sema nimesikia.
He said that I heard of it.
Uliposikia umeamua nini?
When you heard, what are you suggesting?
Amen. Kwa hiyo
Amen. So,
mambo mengi tunayafahamu katika ulimwengu wa roho,
many information about the Spirit, we know it.
ndiko aliko Mungu.
It's where God is.
Kwa hiyo tunajua mambo mengi.
So that we know everything. We know many things.
Sikia, Bwana ananipa ujumbe, muite,
Heard about God told me to call him.
na kikao kinakalika mbinguni
Even the meeting was seated in heaven.
kwamba taarifa imetolewa, umeisikia?
So that do you have the information?
Maana yake Mungu ananijulisha
God informed me.
kwamba nimemuita mtu huyu ambaye nimekutuma muite kwako,
I called this man whom you called it to come to you.
na anachokiamua anachokiwaza.
And what he sings, what he thought.
Ndio maana ya kufunuliwa hayo.
That's where I was revealed that information.
Kwa maana kwamba ujumbe, Mungu anakujulisha kwamba ujumbe niliokupa ufanyie kazi,
So that the information God told you to do,
yeye Mungu naye anaufanyia kazi.
that God even is in doing it.
Maana yake Mungu naye ananijulisha kwamba ile kazi niliyokupa ya kumuita mtu huyu ninashughulika nayo.
So that God informed me that the work I told you to call this man, I'm in with doing it.
Ndio maana kuweka kwenye kikao na kufunuliwa hayo.
That's why you were put in the meeting, and me, I was revealed about that.
Mambo yanaweza yakafunuliwa kwako
Many news are revealed to you
au ukapelekwa mbinguni bila kujua
so that you can go to heaven without you knowing it.
au ukajua.
How you can know it?
Kwa hiyo sisi tunapata kufunuliwa kuyajua haya
So as we are revealed about it, we know about this,
na kuwafikishia.
and to inform you,
Kwa hiyo wewe kama unakasirika,
so that when you are annoyed and you get anger,
utachukia kwa kile ambacho Mungu anatutuma,
so that God send us.
basi mimi nasema kaa hivyo hivyo.
But I'm telling you to stay like that,
Maana yake mwenye masikio na asikie.
so that when you have eyes and ears, you can see it.
Amen. Najua kuna watu wana maswali mengi sana
I know you have many questions.
ambao walikuwa wakiniuliza sana
You are asking me many questions.
na mengine walisikia.
Even another information you had it.
Gwajima sio mtumishi wa Mungu.
About Bishop Gwajima is not the man of God.
Gwajima ni Freemason.
Bishop Gwajima is in Freemason Society.
Hujui mambo ya Mungu.
You don't know the work of God.
Mimi nakwambia hujui mambo ya Mungu.
I'm telling you, you don't know the work of God.
Ndio maana nasema mimi nilichoambiwa na nilichoonyeshwa nikaja kukiongea hapa.
That's why I told you what I was showing and what I was showing, I came to tell you.
Nakwambia Gwajima ni mtumishi wa Mungu.
I told you, Bishop Gwajima is the man of God.
Nimeambiwa na Mungu mwenyewe.
I already told by the God himself.
Sasa wewe
So that
kama unatumia akili zako
if you are thinking about your knowledge,
au mapepo wameleta maono ya kipepo kwako,
even the gods and the devil showing you the information about them,
utajua mwenyewe.
you'll know it yourself.
Gwajima nimesha onana naye mbinguni au kutana naye mbinguni zaidi ya mara moja,
Bishop Gwajima, I met with him in heaven more than one time.
lakini sikuwahi kukwambia.
But I never told you.
Utasema sio mtumishi wa Mungu, mbona hafanyi hivi, mbona anafanya hivi?
You will say he's not the man of God. What is he doing this and this and this?
Mimi havinihusu.
Me, I don't know.
Mimi nakwambia nilichoambiwa.
Me, I'm telling you what I was telling to tell you.
Yesu ana askari wa kila aina.
Jesus has many soldiers.
Kwa nini unalazimisha askari wote wavae magwanda?
Why do you command that all the soldiers to put on soldiers' dress?
Unalazimisha askari wote wavae nguo za kufanana?
Why do you go commanding that all the soldiers to put the same dress, which are same?
Kama shetani ana mbinu nyingi za kuwakamata wachungaji na makanisa,
If the devil has many ways to catch the pastors and the prophets of the churches,
na Mungu ana mbinu nyingi.
even God has many ways.
Kwa hiyo usimwekee Mungu njia moja.
So don't put a God in one way.
Mfano mdogo nimekupa,
I give you example.
askari
A soldier.
wote wanavaa nguo za aina moja
All of them, are they wearing one dress?
au wote wako kitengo kimoja?
Are they on the same position?
Kuna askari wa upelelezi,
They are the other soldiers.
kuna majasusi,
They are the JWTZs.
kuna fanya fujo uone.
They are FFUs.
Wote wanafanya kazi kwenye serikali moja
Those are all soldiers.
na kila mtu anavaa nguo zake, sare zake.
Everyone wear on the clothes, another clothes, each clothes, whatever.
Kwa hiyo huwezi kusema jeshi la maji
The soldiers of water
sio jeshi la serikali.
is not the soldiers of government.
Utasema sio jeshi la serikali
You say that is not the government, is not the soldiers of government, because you don't know.
kwa sababu hujajua. Mpelelezi anavaa nguo za kiraia,
There are some soldiers who are putting on normal clothes like citizen.
yuko kama raia tu. Mwingine ana act kichaa kabisa.
Even if the one, even another soldiers will act like a mad one,
Kwa hiyo utasema huyu ni mwenda wazimu,
so that you can say this is a mad person.
kumbe ni mpelelezi anakuchunguza tu.
You are joking, my friend. He's someone who is a soldier.
Utasema huyu ni mama ntilie tu.
So that you are saying that this is a food woman.
Utasema huyu ni conductor,
You say that this is a conductor.
kumbe ni askari.
So that he's a soldier.
Kwa hiyo ndivyo mipango ya Mungu ilivyo.
That's why the ways of God are.
Kwa hiyo Leo nimekupa huo ujumbe,
So today I give you the information.
kuanzia leo tambue hilo.
So from today you have to know it.
Sio yote ambayo huwa tunayakuja kuyazungumza au tunayaona tunayazungumza.
They are not all of them that we are seeing, we can talk about them.
Lakini leo tambua,
But today you have to know,
Gwajima nishakutana naye mbinguni mara nyingi.
Bishop Gwajima, I met with him in heaven many times.
Kama hajawahi kufunuliwa
Even if he is not revealed, even if you are not revealed, but me, I'm revealing to you.
au kama hujawahi kufunuliwa, mimi nafunuliwa kama nilivyofunuliwa nikiwa nasoma katika chuo cha Biblia cha mbinguni,
The way I was revealed when I was studying the Bible in the Bible school at heaven.
ndivyo nafunuliwa na mengine.
That's where I was revived in many things.
Amen.
Amen.
Niishie hapo
Today I will end it in this.
na Mungu akubariki sana.
May God bless you.